Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Karibu sana, tuendelee kuzungumza lugha moja ya kimichezo na tuzungumze kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimepewa nafasi kubwa zaidi pia katika uga wa kimichezo. Ninayo taarifa kuhusiana na kiungo Yanga aliyetambulishwa na kikosi cha Geita Gold. Ni nani? Tutaungana pamoja kuzungumza kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Kumbuka pia tuko kwenye mitandao mbalimbali pia ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, at VOT Media tunapatikana hivyo, lakini pia tuko TikTok kwa jina moja tu la VOT Media Mwanza, na kila kitu kinakaa vizuri zaidi. Sasa mimi ninayo taarifa kuhusiana na kiungo huyu ambaye amejiunga na kikosi cha Geita Gold, ametambulishwa ndani ya kikosi cha Geita Gold. Huyu ni kiungo rafiki wa karibu wa nyota Faisal Salum Feitoto, nyota wa zamani wa Young Africans ambaye hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Azam FC. Kiungo wa zamani wa Yanga Abdul Aziz Makame Bui amejiunga na Geita Gold akitokea KVZ ya pale visiwani Zanzibar. Ikumbukwe Makame aliwahi kupita timu nyingine kadhaa za ligi kuu ya Tanzania Bara, alicheza pia Namungo kipindi hicho. Kama itoshi pia nyota huyu Makame Bui aliwahi kucheza pia klabu nyingine kama Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi, alicheza pia Polisi Tanzania na aliwahi kucheza kwa wananchi Young Africans kipindi hicho, na ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatabiriwa makubwa sana katika ulimwengu wa soka. Sasa anakwenda kucheza ligi daraja la kwanza, ikifahamika fika kwamba Geita Gold wameshuka daraja kutoka ligi kuu kwenda NBC Championship, na msimu unaokuja wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanarejea tena kwenye makali yao na kurejea hasa kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Geita amefanya sajili kadhaa pia, mbali na Makame Bui ambaye ametambulishwa pia siku ya hivi leo, ametambulisha nyota wengine kadha kadhalika kama Gaspar Moipasi, huyu ni nyota mwingine pia ambaye ametambulishwa ndani ya kikosi cha Geita Gold, lakini pia nyota zamani pia wa Yanga Adeyum Saleh pia alitambulishwa majuzi mara baada ya kutambulishwa benchi la ufundi ambalo lilikuwa na makocha kadhaa akiwemo kocha Amani Josia kama kocha mkuu wa kikosi hichi akisaidiana na kocha wa viungo, namzungumzia Paul Nonga, nyota wa zamani pia wa Lipuli, bila kusahau kocha msaidizi ambaye ni Abedi Choki ndiye ambaye ametambulishwa. Kwa hiyo Geita Gold wanajipanga vizuri kuelekea katika msimu unaokuja na wameanza kufanya sajili wakiwanyaka pia nyota ambao wamecheza ndani ya vikosi vya Simba na Yanga, huku waliocheza Yanga wengi wakionekana kwenye kikosi cha Geita Gold. Unapa nafasi kiasi gani kubwa ya kurejea kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara? Weka comment chini ili tuweze kwenda sawia. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante, endelea kuwa na sisi.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezini.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.